Aina ya kwanza mara nyingi sana hii tunasema ni ile kwa Kiingereza wanaita ni bride kidnapping, ambapo hapa unaweza mtu kukuta mwenza wake akamteka kwa ajili tu ya kutimiza kile anachokitaka na kutofuata ridhaa za wazazi. Mara nyingi matukio kama haya yametokea katika nchi za Uarabuni. Lakini ya pili ni lile wanaita express kidnapping, yani hapa unamteka mtu kwa minajili ya kutaka akupe kitu fulani, aidha fedha au kitu fulani ambacho ni kitu cha thamani. Na aina ya tatu wanaita hii ni tiger kidnapping. Hii yani haumteki mtu ambaye anatakiwa atoe kitu, bali unamteka mtu wa karibu mwenye uhusiano wa karibu sana. Kwa mfano, tukio kama lililotokea Dar es Salaam, asingetekwa Mohamed Dewji, angetekwa labda mtu mwingine, labda mtoto wake au na mtu mwingine, alafu yeye akanye hivi. Lakini sasa niseme linaangukia katika tukio la pili ambalo hili ni express kidnapping, ambayo moja kwa moja mtu akitekwa linahusishwa sana na watekaji kutaka kujipatia kile kitu ambacho wanakitaka, na hasa tukio hili linajitokeza katika nchi za Afrika hizi zinazoendelea, kwa sababu tamaa kubwa imekuwa ni mali, hasa fedha, na hasa katika minajili hii ya mtu huyu ni maarufu katika biashara, mfanyabiashara sana maarufu.
Jambo hili linaweza kutokea Tanzania, yamesikika Somalia huko na kwingineko. Tanzania kwa mazingira yaliyopo, kwamba watu wakateka, wakakaa mahala fulani wakaomba fedha.
Tunachoweza tukasema kwa hili kidogo limekuwa ni tofauti kwa Tanzania, ni tukio ambalo linashtusha. Tumeona matukio ambayo watu wanatekwa, tumeona kuna msanii Roma ametekwa, tumeona kuna mwanahabari Anzoli ametekwa, lakini hakukuwa kuna demand, yani alikuangukia kwenye hii ya pili ambayo nimeita ni express kidnapping. Lakini kwa tukio hili la mfanyabiashara huyu, kama itatokea kwamba watu watajitokeza na kutaka kitu fulani, basi itakuwa ni tukio la kwanza na la kihistoria.
Edwin Soko, inapotokea hivi kiusalama, wapi pa kuanzia?
Kwanza kabisa ni sehemu ya tukio lenyewe, lazima tukio kiusalama, sehemu ya tukio liweze kuwekwa red tape, na baada ya hapo uchunguzi uweze kufanyika, na wakati mwingine kwenye kutafuta, kwa sababu risasi zilipigwa kwenye kutafuta maganda yale ya risasi na kuyachunguza ni risasi gani ambazo zimetumiwa. Kumbuka nimekuambia tukio hili linaangukia katika ile tunaita express kidnapping. Lazima huenda ndugu wa karibu wanaweza wakaanza kushinikizwa, kwa hiyo wanaweza wakawa wana hofu, wasitoe sana ushirikiano. Kwa hiyo lazima wanasaikolojia waanze kuipa saikolojia familia na watu wa karibu na kuambia likitokea 1 2 3 basi mtufahamishe tufanye hivi. Lakini tukio jingine ni la kimkao, aina nyingine ni ya kimkao. Sasa vikosi vya ulinzi na usalama inabidi vikae vifanye tathmini ya kuchora mchoro, vinaanzia wapi kumpata mtu huyu, wanafanyeje, na kama je kuna watu watasema wanataka kitu fulani watafanyeje? Je, watakubali kwa kuweka mitego ili baadaye wanapoenda labda kupeleka labda vimeombwa fedha.
Ni mchambuzi wa masuala ya usalama aliyewahi kuwa pia mwanajeshi Edwin Soko. Polisi waliozembea kazini wakati ilipotokea ajali iliyosababisha vifo vya watu 56 siku ya Jumatano nchini Kenya watachukuliwa hatua za kisheria. Inspekta mkuu wa polisi Jenerali Joseph